Wazazi, sifundishi jinsi gani ya kulea mpaka wamefikia hapo, ni kwa ajili ya malezi yenu. Mpaka wamefikia hapo, wamehitimu leo, ni kwa sababu ya ushirikiano wenu nyinyi na walimu.
Ni safari ya miaka 4 ya taaluma ya sekondari katika mfumo wa elimu nchini Tanzania hutamatika pale tu mwanafunzi anapomaliza kidato cha 4. Imekuwa hivyo kwa wanafunzi zaidi ya 270 katika shule ya sekondari Nyasaka kwenye mahafali ya 14 katika shule hiyo. Katika hafla hiyo, suala la uhaba wa miundombinu ya shule imesalia kuwa kikwazo cha elimu ndani ya Nyasaka Sekondari, ambapo mkuu wa shule ya sekondari Nyasaka Mlagila Manyenyiga ameeleza kuwa licha ya kufanikiwa kufaulisha wanafunzi 98 kati ya wanafunzi 107 na kuendelea na masomo ya kidato cha 5 na 6 kwa mwaka jana, lakini suala la miundombinu ikiwemo ukosefu wa jengo la utawala, uhaba wa viti na meza pamoja na vifaa vya michezo vimesalia kuwa kikwazo katika shule hiyo.
Ndugu mgeni rasmi, shule yetu imefanikiwa kuongeza ufaulu mwaka hadi mwaka kwa mtihani wa taifa na kupunguza wanafunzi wanaopata daraja sifuri. Kwa takwimu za mwaka jana katika matokeo ya kidato cha 4 katika mtihani wa taifa, daraja la kwanza wanafunzi 17 walikuwa 17, daraja la pili walikuwa wanafunzi 61, daraja la tatu wanafunzi 86, daraja la nne walikuwa wanafunzi 166, lakini waliopata daraja sifuri walikuwa wanafunzi 7 tu. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na yote hayo, shule hii inakabiliwa na changamoto mbalimbali. Hakuna jengo la utawala kwa maana ya ofisi ya walimu, vifaa vya kujifunza na kufundishia, viti na meza vya walimu na wanafunzi, vyumba vya madarasa pamoja na vifaa vya michezo. Ndugu mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, ninakuomba utusaidie kutatua changamoto hizi ili shule yetu iweze kusonga mbele na kuwa na mafanikio zaidi ya haya iliyoyapata. Aidha, ninashukuru sana kwa kufika kwako na kwa kukubali wito wetu katika mahafali hii ya 13 katika shule yetu ya sekondari ya Nyasaka.
Kwa upande wake, mdau wa elimu na mfanyabiashara jijini Mwanza Alhaji Yusuf Banyanga ameonyesha kuelewa hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliyoitoa akiwa katika ziara yake ya kikazi mkoani Tabora, iliyoweka bayana juu ya hatua zinazochukuliwa na serikali ya awamu ya 6 katika sekta ya elimu, ambapo serikali imeweka mikakati ya kujenga vyuo vya kati na ufundi katika kila halmashauri nchini, na hivyo kuwataka wazazi na walezi kuwapeleka vijana wao kujiunga na elimu ya ufundi mara baada ya masomo yao ya sekondari.
Ndugu zangu wazazi na walezi, nina imani kwamba watoto wetu hawa watafaulu kwa jinsi walivyoonyesha uelewa wao, na tunawaombea Mwenyezi Mungu inshallah wa taala watafaulu. Na wale watakaokuwa wamefeli, japo hatuwategemei, ndugu zangu wazazi na walezi, sasa hivi kuna shida ya ajira, lakini mheshimiwa wetu Rais mpendwa Jemedari Dr. Samia Suluhu Hassan juzi akiwa Igunga, nimefurahishwa na hotuba yake. Amesema anafahamu changamoto tunazokutana nazo wazazi, hali ngumu ya uchumi. Kwa hali hiyo, serikali imepitisha kujenga vyuo vya ufundi stadi kila wilaya katika Tanzania. Sasa kimbilio letu sisi ni kupeleka watoto kwenye hivyo vyuo vya ufundi. Anasema ataanza na vyuo 64 na vimeshaanza tayari, lakini baada ya hapo atajenga vyuo 50. Mimi nina imani Njia rahisi ya mtu kujiajiri ni kusoma ufundi. Kwa hiyo wale ambao hawatafaulu kwenda mbele watafutiwe nafasi kwenye vyuo vya ufundi, kwa sababu kwenye vyuo vya ufundi ndio ajira ya bei rahisi. Mtoto akijifundisha ufundi, sauti yangu si kama inafika huko. Mtoto akijifundisha ufundi ni rahisi kupata ajira na kaweza kumudu maisha yake.
Katika hotuba yake, Alhaji Banyanga amewaasa wazazi na walezi juu ya kulinda malezi ya wahitimu hao kwa kipindi cha zaidi ya miezi 5 wawapo nyumbani wakisubiri matokeo yao.
Kundi la pili, narudi kwa wazazi. Wazazi, kila mzazi leo ana furaha, mtoto wake amehitimu kidato cha nne, lakini sio mwisho wa elimu. Hawa watoto sasa hivi wanaingia kwenye maisha mapya. Ilikuwa wamezoea kila siku asubuhi wanaenda kushinda na wenzao shuleni, wanashinda na walimu wao. Leo hii watashinda nyumbani. Je, mzazi umejipangaje kumpokea mtoto wako katika mabadiliko alionayo leo? Cha kwanza ni kujenga urafiki na mtoto wako, kwa sababu hawa watoto umri walioufikia sasa ni umri wa mabadiliko ya akili na mwili. Ukizingatia sasa hivi kuna utandawazi, akifika nyumbani tu namnunulia smartphone, ana masomo mengi pale kwenye smartphone. Lakini kama tutakuwa karibu na watoto wetu, tutaweza kuyasoma mabadiliko yao ambayo wametoka nayo shuleni, kwa sababu muda mwingi walikuwa wakishinda na walimu wao, na walimu ndio wanayojua mabadiliko ya hawa watoto kuliko sisi wazazi. Endapo utakuwa karibu naye, utaweza kuongea naye na utaweza kumshauri. Maana siku hizi na makofi, viboko, kwenzi hazipo. Kwa hiyo inabidi kumshauri kwa hekima, asije akakupeleka polisi pia. Ndugu wazazi, sifundishi jinsi gani ya kulea mpaka wamefikia hapo, ni kwa ajili ya malezi yenu. Mpaka wamefikia hapo, wamehitimu leo, ni kwa sababu ya ushirikiano wenu nyinyi na walimu.
Tamati ya mahafali haya imetoa nafasi kwa wazazi na wahitimu kueleza juu ya mbinu za kuepukana na vitendo vya unyanyasaji kwa kipindi cha kusubiri matokeo yao.
Kwa majina naitwa Joyce Masaru. Nina mwanafunzi wangu anaitwa Jennifer Amede, kidato cha 4. Mimi kama mzazi nitahakikisha kwa kipindi hiki mwanangu atakapomaliza mtihani, yani atakapokaa nyumbani, nitahakikisha ulinzi kwanza, kitu ulinzi na pia maombi sana. Maka hao watoto bila maombi sisi hatuwezi kitu chochote. Kikubwa ni kumkabidhi kwa Mwenyezi Mungu na pia na kujaribu kumpa kazi. Na maana unapombana kwenye kazi hawezi akaenda kwenye magurupu na hawezi akaenda labda kwenda kukaa na zurula zurula.
Jina langu ninaitwa Gwanchere Ngonzela Gwanchere. Kuna mikakati ambayo nimeiandaa ambayo itamchizi mtoto asiende sehemu ya makundi mabaya. Mikakati yangu nimeshajiandaa kwamba atakapotoka shuleni kwa ajili ya miezi hii 6-7, nina mikakati ya kumfanyia biashara Nampa mtaji.
Jina langu ni Jennifer Mede Zakaria, ni muhitimu wa kidato cha 4 shule ya sekondari Nyasaka katika mahafali haya ya 14 mwaka 2023. Kama tunavyojua sote sisi wahitimu tunapomaliza elimu yetu ya sekondari, hasa baada ya kumaliza mtihani wa taifa, tunakuwa na kitu kama likizo kati ya miezi 6 au 7, inaweza ikafika hata 8 ingawapo matokeo yatachelewa kutoka. Sasa katika kile kipindi mambo mengi yanakuwa yanatokea. Watu wengi wanaweza kupata ujauzito, vijana wengi wa kiume wanaweza kujiunga katika vikundi vibaya kama vile madawa ya kulevya, unywaji wa pombe, wizi. Katika kipindi hicho ambacho sisi tutakuwa tunasubiria matokeo yatoke na kusubiri kujiunga na elimu ya juu au kidato cha 5 au vyuo vya kati, mimi kama mimi kwa upande wangu nina ndoto na pia nina mipango ya kujihusisha katika biashara ndogo ndogo, yani ujasiriamali, ili nisimpatie mzazi wangu ule mzigo wa kwamba matokeo yakitoka yeye apate kulipa ada kubwa ya tuition.
Kwa majina naitwa David Odhiambo, ni mhitimu wa shule ya Nyasaka Sekondari. Ningependa kumshukuru Mungu kwanza kwa yote niliyofanyika siku ya leo. Kwanza napenda kumshukuru Mungu, mengi ambayo yametokea, mengi ambayo tumeyapitia, lakini kwa sababu ya neema yake tumeweza kufanikiwa. Siku ya leo nina furaha sana, lakini baada ya hapa kuna mambo mengi ambayo yanaweza kutokea, kuna mambo mengi ambayo tutakuwa na likizo ndefu sana. So ningependa kumshukuru Mungu kwamba baada ya hapa nikitoka niende nipate sehemu ambapo naweza kujihusisha vitu ambavyo vinaweza kunisababisha niwe busy, ambayo inaweza kunileta mafanikio baadaye.
Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.